Abdalla Juma anasema, wanasema hapa makusudio ni dawa.
Ni kwa nini nasema hiyo? Mimi nimewasikiliza baadhi ya baramika hawa wakizungumzia kauli ya fatwa ya Sheikh Saleh Fauzan, wanasema eti Sheikh Saleh Fauzan aliposema amma min nahiyati alwahyi walbalagh, katika upande wa wahyi walbalagh, ili neno balagh wakasema hapa makusudio ni dawa. Sinielewa eh? Hapa ili neno balagh makusudio yake ai tabligh da'wa, ni kufikisha nini? Dawa. Kwa maana anakusudia Sheikh Saleh Fauzan hafidhahullah kwamba katika ufikishaji wa dawa haiwezekani akafanyaje? Akakosea. Umeelewa kwa nini nimesema hii kuiacha kutaja hiyo kalima ni khata? Kwa sababu hiyo.
Ina maana kumbe makusudio si dawa eh? Ni kitu kingine kabisa, si ndio? Sijui mmenielewa? Mmenielewa eh? Akacheka kidogo. Ha? Lazima niandike maki akasema, mimi amenisingizia. Tunanukuu kila alichokisema mpaka kicheko pia. Kacheka pia hapo. Akacheka kidogo Abdalla Juma. Hapa hili neno balagh makusudio yake ai tabligh dawa, ni kufikisha. Ni kufikisha nini? Ni kufikisha nini? Anasema hapa hili neno balagh makusudio yake ai, yani maana yake tabligh dawa, ni kufikisha nini? Akajijibu asema dawa. Kwa maana anakusudia Sheikh Saleh Al-Fauzani katika ufikishaji wa dawa haiwezekani akafanyaje? Akakosea. Mmeelewa eh? Anawaambia wanafunzi wake. Haya, tuendelea. Mmeelewa? Akamwambia mmeelewa. Kwa nini nimesema kuacha kutaja hii kalima ni khata? Yani kuacha kutaja hii neno ni kosa kwa sababu hii ifuatayo. Msikilizeni sasa Sheikhul Islam wa Bomang'ombe, ha? Nani? Mwalimu Abdalla Magaruka, msikilizeni vizuri. Anasema mimi naitaja hapa ili nibainishe hiyo shubha. Neno balagh halina maana ya kufikisha dawa ya mtume wote. Akatumia, sijajua alisema yote au wote. Ili neno hapa lilinitatiza kidogo, lakini mimi nimenukuu kwa kusema wote, halina maana hiyo. Wallahi maneno haya ni kwa sauti ya Abdallah Juma.
Mimi naitaja hapa ili niibainishe hiyo shubha. Neno balagh halina maana ya kufikisha dawa ya mtume yote, kama vile ulivyokuwa ufahamu wa hawa baramika, hata uchache wa kuelewa lugha ya Kiarabu. Balagha inayokusudiwa kwenye maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ni ile ameitaja al-Imam Shinqiti katika Adwa al-Bayan. Si tumeelewana? Ni nini hiyo? Al-balaghu anillah, kufikisha kutoka kwa Allah, ambayo ni wahi. Lile ambalo ni wahi anapolifikisha anafikisha kutoka kwa nani? Kwa Allah, ambaye ndiyo madhumuni ya kauli ya Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Si tumeelewana ikhwa? Haikuwa maana ya neno balagha maana yake ni tablighu da'wa.
Mnaweza mkasema namsingizia, nasema ukweli, na yeye hawezi kukanusha maneno hayo. Sauti na dakika 17 na sekunde kadhaa, haina maana ya dawa. Balagh haina maana ya dawa. Haya, neno balagha halina maana ya kufikisha dawa ya mtume wote kama vile ulivyokuwa ufahamu wa hawa baramika. Yani sisi tumefahamu kwamba balagh maana yake ni dawa na ndiyo tabligh, ndio maana moja. Sawa? Balagh, dawa, tabligh, yote ina maana dawa, kufikisha, kufikisha, kufikisha ujumbe. Sawa? Zote maana yake ni hiyo. Balagh inayokusudiwa kwenye maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani. Balagh inayokusudiwa kwenye maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani ameitaja al-Imam Shinqiti katika Adwaul Bayan, lakini ndo yale aliyonukuu kwenye Daf'u Ihami al-Idtirab, iko pale maktaba, kile kitabu kidogo chembamba cha Imam Shinqiti rahimahullah, ndo kile akielezea yale maneno wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anasema balagh inayokusudiwa ni ile aliyosema Imam Shinqiti. Kwani Imam Shinqiti amesemaje? Ina maana pengine yani kwa haraka haraka unaweza kuona Pengine haina maana ya dawa kabisa kama tulivyoelewa sisi, ndio? Yeye amekosoa siku tafsiri balagha ni dawa, kakosoa. Anasema inayokusudiwa ni ile albalaghu anillahi. Akarudi pale pale kwenye tafsiri yetu sisi, albalaghu anillahi, kufikisha kutoka kwa Allah. Anasema ndio inayokusudiwa hapa. Akatafsiri mwenyewe akasema kufikisha kutoka kwa Allah. Ametumia maneno hayo hayo, kufikisha kutoka kwa Allah.
Albalaghu anillah, kufikisha kutoka kwa Allah ambayo ni wahi. Albalaghu anillah, kufikisha kutoka kwa Allah ambayo ni wahi. Albalaghu anillah, kufikisha kutoka kwa Allah ambayo ni wahi.
Abdalla Juma huyo Magaruka. Ambayo ni wahi, kufikisha kutoka kwa Allah ambayo ni nini? Ni wahi. Lile ambalo ni wahi anapolifikisha anafikisha kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah, ambayo ndiyo madhumuni ya kauli ya Allah, wa ma yantiqu anil hawa. Umeelewana? Kwa hiyo ile min nahiyatul wahyi wal balagha, Sheikh Saleh Fauzan maana yake ndio hii, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Amerudi kwenye tafsiri yetu ile, amerudi pale pale. Anasema Abdallah haelewi, sijui wanafunzi wake kama wataelewa hawa jamaa. Haya, tunaendelea. In huwa illa wahyu, sijui tumeelewana ikhwa, tumeelewana ikhwa eh? Kisema maneno hayo. Haikuwa maana ya neno balagh, maana yake ni tablighi da'wa. Umeona?
Haikuwa maana ya neno balagh maana yake ni tablighu da'wa. Ingelikuwa anakusudia hiyo kufikisha da'wa kwa umum, angesema amma min nahiyati da'wati, katika upande wa da'wa.
Anakataa tena. Eh? Yaani balagh maana yake sio tablighi da'wa, lakini hapo amesema ni balaghu anillahi, kufikisha kutoka kwa Allah. Tabidi Abdallah tufungue darasa ya sarfa, sio? Msicheke wazee, ni aibu, lakini haya ndo malipo ya wenye kutaka kukosoa mtume wa Allah kwa dhulma. Malipo yao ndo haya, aibu. Haina maana ya tablighi dawa, akatumia neno hilo. Ingelikuwa anakusudia hiyo kufikisha dawa kwa umum, yani kwa ujumla wake, angesema ama min nahiyati da'wa. Angesema shekhe, angesema ama min nahiyati da'wa. Aya, katika upande wa dawa. Sasa msipotoshe lugha ya Kiarabu, anatuambia sisi.
Haikuwa maana ya neno balagh maana yake ni tablighu da'wa. Ingelikuwa anakusudia hiyo kufikisha da'wa kwa umum, angesema amma min nahiyati da'wati, katika upande wa da'wa. Sasa msipotoshe hata lugha ya Kiarabu.
Jamani, msipotoshe lugha ya Kiarabu. Maana yake anakusudiaje? Balagh haina maana ya tablighi da'wa, kufikisha dawa, yani balagh si dawa. Msipotoshe lugha ya Kiarabu. Sisi tunapotosha nini? Lugha ya Kiarabu. Haya, na kuna tofauti. Sikilizeni hapa ndo nilishtuka kidogo, wallahi imenilazimu niingie kwenye kawamisi za lugha ya Kiarabu, niingie kwenye kamusi. Ni kweli anaosema Abdallah, kwa sababu katika kanuni ambayo hata nyinyi huwa nawaambia daima, wakati katika masala ya rudud, usikimbilie kukanusha kila anachokisema hasimu yako. Fanya tafiti kwanza, usipinge tu, sawa? Usiseme tu hamna, la, fanya tafiti, kama ipo thibitisha ipo. Ikanilazimu niingie kwenye kamusi za lugha ya Kiarabu. Abdallah anasema na kuna tofauti baina ya tablighi dawa na balagh. Tablighi dawa na balagh kuna tofauti. Abdallah Juma anawaambia Waislamu kuna tofauti baina ya tablighi dawa na balagh.
Na kuna tofauti baina ya tablighu da'wa na balagh, kufikisha kitu ambacho kimetoka kwa mwingine.
Haya, kufikisha kitu ambacho kimetoka kwa mwingine. Unaona alipotofautisha Abdalla, kufikisha kitu ambacho kimetoka kwa mwingine aliyekusudia Sheikh Saleh Fauzani min nahiyati alwahi wal balagh, upande wa wahi na kufikisha kile ambacho ameshushiwa kutoka kwa Allah, hapo ni maasum alayhi salatu wassalam.
Hapo hakosei, tumeelewana eh? Kauliza wanafunzi wake. Wanafunzi wake ndio. Ama yale mengine si ameshushiwa wahai. Ha? Ama anasema ama yale mengine ambayo si ameshushiwa wahi kwanza. Yani hii ni manafi, anakanusha. Ama anakusudia ama yale mengine ambayo hajashushiwa wahi kwanza, anakusudia maneno hayo. Ama yale mengine, lakini ametumia nimenukuu kama alivyosema. Ama yale mengine ambayo si ameshushiwa wahi kwanza, inawezekana akajitahidi akakosea. Unaona? Akajitahidi akakosea. Kwa nini Sheikh Saleh Al-Fauzani anakusudia balagh maana hiyo? Ha? Kwa nini? Kwa nini? Anasema kwa nini Sheikh Saleh Al-Fauzani anakusudia balagh maana hiyo? Na ndiyo maana ya lugha ya Kiarabu asilia ya neno hilo. Maana ya lugha ya Kiarabu asilia ya neno hilo kwamba balagh inatofautiana na tabligh. Kiarabu balagh ni kufikisha kutoka kwa mwingine, lakini tabligh dawa sijui ni kufikisha sijui kuanzia kwa wewe mwenyewe. Tumeelewana? Tutakuja vizuri kwenye sarfa. Namshukuru Allah, mashehe zetu hawakufanya khiana kutusomesha sarfa. Hatukufanyiwa khiana kusomeshwa sarfa. Tumeisoma sarfa. Na kamusi pia tunazo. Na kupeni kazi matulab, mkaangalie maana ya balagh na tabligh na dawa. Anasema kwa sababu kadhia na madhumuni ya swali aliloulizwa linazungumzia dawa. Mnakumbuka maneno ya mwanzo Abdalla aliposoma? Akasema hapa swali shekhe ameulizwa ni umum, alikusudi chochote.
Na mnaona hapa hata muulizaji ameuliza khata kwa umum, yahsulu minhu alkhata umuman, sawa? Hakuweka tafsiri kwamba hii khata inayokusudiwa hapa yahsulu minhu alkhata katika sunna, si katika da'wa, ile ujinga wa wale watu.
Mwisho anasema swali shekhe ameulizwa linakusudia nini? Dawa. Ameulizwa linakusudia dawa. Tumeelewana eh? Madhumuni ya swali aliloulizwa ni dawa.
Aliyokusudia Sheikh Saleh Fauzan min nahiyati alwahi wal balagh, upande wa wahi na kufikisha kile ambacho ameshushiwa kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hapo ni maasum alayhi salatu wassalam, hapo hakosei. Tumeelewana? Ama yale mengine ambayo si ameshushiwa wahi kwanza, inawezekana akajitahidi na akakosea. Kwa nini Sheikh Saleh Fauzan anakusudia balagha maana hiyo, na ndo maana ya lugha ya Kiarabu asilia neno hilo? Kwa sababu madhumuni ya kadhia na swali aliloulizwa linazungumzia dawa. Tumeelewana? Madhumuni ya swali aliloulizwa ni dawa.
Mwanzo alipokuwa anasoma swali, na ndivyo ilivyo, swali la shekhe halina mafungamano na dawa, ni am, ndio? Haijataja wasailu dawa, haijataja dawa, haijatajwa ibada, haijatajwa dunia, haijatajwa chochote. Imesemwa tu. Je, inafaa kusema kwamba Mtume wa sallam inawezekana kukosea kwa kustadili na abasa watawalla na sura hii, ndio?
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يجوز أن يقال إن النبي صلى الله عليه وسلم يحصل منه الخطأ استدلالا بهذه السورة؟
Abdalla Juma mwisho amepinga maneno yake ya mwanzo. Haya. Anasema tumeelewana? Akasema madhumuni ya swali lililoulizwa ni dawa ya Mtume sallama, alikuwa anafanya dawa, alikuwa anawalingania kina nani? Hayo ni maelezo yake Abdalla Juma, mwalimu Abdalla anasherehesha sasa ili maelezo yasitofautiane na ya Sheikh. Anasherehesha, anasema alikuwa analingania kina nani? Wale Makuraish, sawa? Akaja Ibn Ummi Maktum naye anataka amlinganie, amuongoze kwenye kheri na haki. Alikuwa kwenye dawa. Sheikh Saleh Al-Fauzani, sikilizeni Abdalla Juma. Abdalla Juma, mwalimu Abdalla anasema hivi, Sheikh Saleh Al-Fauzani amekubali kwamba katika dawa mtume anakosea.
Alikuwa kwenye dawa. Sheikh Saleh Fauzani amekubali kwamba katika dawa mtume anakosea kwa ijtihad. Tumeelewana? Ama ile inatokana na wahi na kufikisha kile ambacho ameambiwa na Mola wake afikishe, hiyo ni maasum, haiwezekani akafanyaje akakosea.
Msikia Abdalla Juma? Haya. Kwa ijtihadi. Tumeelewana eh? Ama ile inayotokana na wahai na kufikisha kile ambacho ameambiwa na Mola wake afikishe, hiyo ni maasumu, haiwezekani. Akafanyaje?
Kakosea. Mmeelewa? Mmeanza mmeelewa baramika maana ya neno balagh. Ni balagha sio tablighi. Abdallah Juma anakusudia. Wewe mmeelewa maana ya neno balagh? Hiyo ndiyo maana ya neno balagh, sio maana yake eti balagh dawa yake. Min nahiyati alwahi wal balagh, maana yake sio upande wa wahi na dawa, sio hivyo. Sasa kama Sheikh Saleh Al-Fauzani amekusudia dawa yake, mbona hili swali lenyewe linazungumzia dawa?
Sasa kama Sheikh Saleh Fauzan anakusudia dawa yake, mbona hili swali lenyewe linazungumzia dawa? Lote linazungumzia ni dawa, habari ya ufikishaji, habari ya nini?
Mwanzo amesema swali ni am, halina mahusiano na dawa.
Na mnaona hapa hata muulizaji ameuliza khata kwa umumu, yahsulu minhu al-khata umuman, sawa? Hakuweka tafsiri kwamba hii khata inayokusudiwa hapa yahsulu minhu al-khata katika sunna.
Mbele akaanza kulilazimisha, nitakusomeni swali na majibu ya Sheikh bila khiana, na sauti ipo ya Al-Allama Al-Fauzan ipo. Anasema habari ya ufikishaji. Habari ya nini? Na maneno kama sijasikia vizuri. Kwa Baramika anasema kwa hiyo barakallahu fikum, hili tutakuwa tumemaliza na Sheikh Saleh Fauzan, la Sheikh Saleh Fauzan, na hiyo shuba tumeiweka wazi. Mmeelewa maana ya balagh? Haya ndio maneno ya Abdallah Juma. Kama sikumaliza leo nitaendelea kesho, lakini hatumwachi Abdallah Juma. Nimesoma nas ya maneno ya Abdallah Juma, sijafanya khiana, ajisikie. Umeelewana? Sasa majibu yetu kwa Abdallah Juma paadhiniwe, alafu tutaje majibu yetu sisi kwa Abdallah Juma Magaruka. Je, ni kweli kama anavyosema Abdallah Juma kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akakosea kwenye wasaili dawa, kwenye njia ya kufikisha Uislamu? Inawezekana kwa mtume wa Allah jambo hilo? Na je, ni kweli kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati anazungumza an hawa, kwa matamanio kwenye dini ya Allah kama anavyosema Abdallah Juma? Au je, ni kweli mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati anafikisha lakini anayoyafikisha hayajatoka kwa Allah kama anavyosema Abdallah Juma? Ndio ndikana tujibu, Waislamu waelewe. Barakallahu fikum, fadhiniwa, jazakumullahu khair. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Majibu yetu kwa Abdallah Juma. Kwani tunamjibuje Abdallah Juma? Japo majibu mengine huko huko kwenye sauti, wewe mwenyewe ukisikiliza unaanza kumjibu, shehe vipi, mbona hapa hivi, mbona hapa hivi, sio? Sasa majibu yetu kwa Abdallah Juma, Sheikh wa Mahajawira Abu Mang'ombe Magaruka. Majibu yetu ni yapi? Kwanza kabisa ndugu zangu, mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hizi bayani ambazo tunazitoa, hakuna sehemu mahajawira wamepinga yale tuliyoyasema wakathibitisha kwamba ni uongo tunayoyasema, bali wanakwenda mwisho wanathibitisha yanayosemwa ni kweli. Umeelewana? Lakini wanachokitaka sasa, kwa nini muone huruma shekhe wetu Yahya al-Hajuri? Yaani hilo tu ndo tatizo. Juzi hapa nilielezea Abdalla atafika hapa, ndio? Leo kafika pale niliposema. Nilisema kwenye bayani iliyofika atafika hapa, na hapa kuna ubabaishaji hapa umefanyika, kuna maneno yameondolewa. Ndio? Abdalla amefika kweli, wallahi alhamdu, na amesema ukweli kwamba ni kweli maneno yameondolewa. Kwa nini? Kwa nini mnakata maneno ya ahlul ilm? Anasema huenda alikuwa anasikiliza na nini. Yapo pia kwenye kitabu cha Shekhi tafsiri ya Juzu Amma, yapo swali la mwanzo baada ya tafsiri ya Juzu Amma, si ndio? Yapo, tumesomeana hapo. Haya, anasema hajasikia vizuri, atasikia tu inshallah. Majibu yetu kwa Abdallah Juma Makarate Magaruka, majibu yetu kwa huyu shekhe wao Mwalimu Abdalla, majibu yetu ni haya yafuatayo. Anasema kwanza kabisa, ndugu zangu, mfahamu kwamba mahajawira hawajajibu hoja ya msingi. Mahajawira hawa hawajajibu hoja ya msingi, na hata hao walioandika hivyo vitabu kumtetea Sheikh Yahya al-Hajuri wote wamekwepa hoja ya msingi katika kosa alilofanya Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri. Wamekwepa kwa sababu ni pamoto, hapagusiki, na wala huwezi ukatoa maelezo mtu akakuelewa. Mtume kakosea kwenye dawa abadan.
Wallahi huwezi ukatoa maelezo, wanakwepa. Ndio maana maelezo ya Abdalla Juma huyu na huyo mwenyewe Aljazairi huyo Abu Abdullah Aljazairi na yule ya Hussein Alhajuri, wote na wengineo katika walioandika maelezo yao yote, fatawa wanazozileta ni jitihadi. Mtume anajitahidi, mtume anajitahidi, mtume anajitahidi, mtume anajitahidi. Abadan huwezi ukasikia wanaleta fatwa ya shekhe ambayo iko sarahan ya kusema dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwenye dawa mtume amekosea, hauwezi ukakuta maneno hayo kwamba hii njia ya dawa mtume amekosea, kwa sababu fatawa zenye kutaja maneno haya ziko dhidi, haziwaafiki, hawafiki hapo. Hoja ya msingi ni usahihi wa maneno ya Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri pale aliposema baada ya kusoma Abasa watawalla, akasema hadha min wasaili da'wa, hii ni katika njia ya da'wa ambayo amekosea Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah akamwadabisha na kumsawibisha kwa wahi. Hiyo ndo hoja ya msingi. Tunaanzia hapa, maneno yetu yanaanzia hapa. Haya maneno je, ni sahihi? Tumeelewana? Hapa hawagusi mahajawi, hawajawahi kujibu kuanzia Hajuri mpaka hawa vifaranga wa Yahya al-Hajuri, hakuna anayejibu majibu hayo. Mahajawira na huyo Abdalla Juma wanatakiwa wawaelezee watu maana ya dawa. Mimi nishawahi kueleza hapa kwenye bayani yetu namba 10, mnakumbuka? Hapa msikitini nishawahi kueleza dawa ni nini, maulama wanasema, nikasoma vitabu, sijatoa maelezo mfukoni, si ndio? Dawa wanachuoni anasema hivi, mwanachuoni fulani anasema hivi, dawa maana yake hiyo. Na pia mahajawira intakana waelezee watu maana ya wasail dawa. Mimi nimeelezea hapa maana ya wasail dawa kwa mujibu wa maneno ya wanachuoni na vitabu vipo. Kama hana aseme nimpe asome, awasomee watu, ndio aelezee. Wanatakana waelezee watu, waelezee watu, na pia wawaelezee kwa mujibu wa maneno ya maulama, sio kutoa maneno yao mfukoni. Na haya hawajafanya, wallahi hawajafanya. Baada ya sasa kuwaelezea watu maneno haya, wawaelezee watu, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kukosea kwenye wasaili dawa? Na pia maelezo haya wasome maneno ya ulama, si wapo? Yapo yametajwa. Wasomeni watu maneno ya wanachuoni. Je, Mtume sallama anaweza kukosea kwenye njia ya dawa? Tukizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa afdalur rusul, wengineo mimbabi aula. Hilo hawajalifanya mahajaira wote. Tafuteni kama kuna mahali wameelezea mniletee. Atahaddaku, hawajafanya mahajaira wote, hawajafanya. Bali Abdallah Juma aliwadanganya watu msikitini hapo Masjid Bilali alipokuwa akielezea maana ya wasailu da'wa, mnakumbuka alipoulizwa, wanasema kwamba Sheikh Yahya amepwekeka na hii kauli, akasema maneno ya Sheikh Yahya si ndo haya ya Sheikh Saleh Fauzani. Mwisho akaja kuelezea maana ya da'wa ya wasailu da'wa, akasema hii istilahi si ya zamani, wanatumia maana yake, maana madhumuni. Mwisho kabisa akamalizia natija Abdallah Juma katika taarifa alileta hapa, akasema maana ya wasaili dawa ni ijtihadi. Umeelewana? Alisema hapo, lakini hajanukuu kwa yoyote, ni maelezo kutoka mfukoni kwake Abdallah Juma. Kwani hauna vitabu? Hauna vitabu? Toa maelezo aliyosema wanachuoni, sio kutoka mfukoni kwako. Nikamjibu mimi Abdallah Juma kwa nukuu za ahlul ilmi alkibar. Hajauzungumza mpaka leo, wala hajagusia lile jambo kabisa. Alafu baada ya hapo mahajawira wanafanya khiana, mahajawira wanafanya khiana katika fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzani. Huyu Mjazairi amefanya khiana batal, kama ambavyo Hajuri pia amefanya khiana kwenye fatawa za wanachuoni wengi. Na Abdalla Juma asijifanye leo ndo jana ndo amejua kwamba hapa kuna maneno yameondoka. Asijifanye. Hapo Bilali pia alishaisoma hii fatwa. Hii fatwa aliisoma akayaondoa, bali Abdalla Juma alibadilisha kabisa swali.
Akasema Sheikh Fauzani ameulizwa inawezekana Mtume sallama akakosea kwenye akachomekea neno da'wa na wasailu da'wa. Kwa hiyo fatwa hii ndivyo walivyokaririshana, na fatwa hii miongoni mwa vijana wa Kihajawira wananitumia, ina maelezo yote yaliyo kamili, lakini min nahiyati alwahyi wal balagh, wallahi kabla ya mimi kumtanabaisha Abdallah Juma alipozungumza hapo Bilali, hakuwahi kuzungumza jambo hilo. Juzi ndo anajifanya hapa kuna maneno hayapo hapa. Sio kuna maneno hayapo, mmeyaondoa makusudi. Wameondoa makusudi, khiana. Kwa hiyo yule Abu Abdullah al-Jazairi huyu kafanya batili kwenye maneno ya ahlul ilmi, na Abdallah Juma pia amefanya batili, ameharibu maana ya maneno ya Sheikh hafidhahullah ta'ala. Naam. Aka sasa kwenye swali la Sheikh, turudi majibu ya Abdallah Juma sasa alivyoelezwa, alivyokuwa akijibu swali la Sheikh. Swali la Sheikh ameulizwa, je, inajuzu kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kukosea kwenye nini? Sheikh hajasema chochote. Swali alijasema chochote, sio? Sheikh akasema naam, yajtahid. Naam, Mtume sallallahu anaweza kujitahidi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Wa yahsulu minhu al-khata, na anaweza kukosea sallallahu alaihi wasallam. Ha? Amma fil wahi, ama kwenye wahi fa huwa ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Akarudia tena hafidhahu Allah ta'ala, amma min nahiyati alwahi wal balagh fa huwa ma'sum.
يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يجوز أن يقال إن النبي صلى الله عليه وسلم يحصل منه الخطأ استدلالا بهذه السورة؟
اجتهاد، نعم يجتهد، قد يجتهد ويحصل خطأ في الاجتهاد. أما في الوحي هو معصوم عليه الصلاة والسلام، من ناحية الوحي والبلاغ هو معصوم.
Sheikh ameweka wazi maneno yake, hayana ukakasi wowote, yako wazi hata kwa mwanafunzi mdogo mwenye kujua lugha ya Kiarabu anayeelewa maneno hayo na anaweza kuyatafsiri. Lakini Abdallah Juma amefanya batir na talbis. Mjazairi kaondoa neno min nahiyati alwahyi wal balagh, aliondoa. Ama Abdallah Juma yeye amethibitisha neno hilo kwamba neno hili huyu jamaa ameliondoa. Wanaanza kuumbuana, eh? Huyu ameliondoa na amekosea kuliondoa. Lakini Abdallah Juma akaleta mambo ya ajabu sasa katika mambo ambayo nimeyaona. Wallahi, katika mambo ya ajabu aliyoleta Abdallah Juma ambayo binafsi sikutarajia wala kufikiria anaweza kuzungumza mtu mwenye sehemu ya ilmu maneno yale. Abdallah Juma akaleta tofauti ya ajabu ambayo hajatanguliwa na yoyote katika lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu sio Kichaga wala Kipare wala Kirangi wala Kiha. Lugha ya Kiarabu ni ilmu, ni lugha ya Qur'an, ni lugha ya Kiarabu, ni lugha pana, ina kanuni na ina maulama wake, ndio haitafsiriwi kienyeji. Ndio maana kuna kamusi kubwa katika lugha ambayo ni lugha tajiri duniani, hakuna kama lugha ya Kiarabu. Sasa Abdallah Juma ameleta tofauti ya ajabu, hajatanguliwa na yoyote katika lugha ya Kiarabu. Tofauti ipi? Aliposema kwamba kuna tofauti baina ya tablighi dawa na tofauti baina ya balagh. Wallahi tofauti ajibu. Nikiangalia kwenye kawamusi za lugha ya Kiarabu maana ya balagh wanaelezea tablighi, yani maana yake wanataja maana yake ni tablighi. Tabligh ni masdari ya balagha, sawa? Ha. Na kuna kitu iblagh ni masdari ya ablagha, iblaghun, alafu jina linaitwa albalaghu, in ismu. Hasa Abdallah Juma ametofautisha maana, kuna tofauti ya kimaana, anasema mjue maana hiyo ya Allahu almusta'an. Kwa hiyo tunamuomba Abdallah Juma kwa hisani yake atutajie ni kamusi gani aliyosoma taarifu hizo alizozitaja. Swali jepesi sana. Fahimu ya ikhwa, atutajie ni kamusi gani aliyotoa maana hiyo, ni kamusi ipi? Ni Lisanu al-Arab, ni Mukhtar as-Siha ambazo ni Nihaya mathalan ya Ibn al-Athir na nyinginezo.
Mu'jam Maqayis lugha. Ataje tu ni kamusi gani Abdallah Juma uliotoa taarifu hiyo, kama ambavyo kwenye ile taarifa aliyoitaja Bilal. Abdallah Juma ana tabia kuropokwa, sio mtu wa kusema sijui kwenye masala ya kielimu. Yani nilivyomuona na nilivyothibitisha Abdallah Juma hasemi sijui, bali ataropoka, kinachotoka mdomoni ndio hicho hicho. Pengine ulimi hauna mafungamano na akili, yani ulimi unamtangulia puru, anaropokwa, Allahu aalam, sijui, lakini hana kawaida ya kuthibitisha maneno. Hapo Bilali aliulizwa akaropokwa taarifu ya ajabu, hakuna mwanachuoni yoyote aliyemtangulia, akieleza kwamba wasailu dawa maana yake ni ijtihadi. Hapa tena amekuja kutofautisha baina ya tabligh na balagh, akikataa tafsiri ya kusema min nahiyati alwahi wal balagh, katika upande wa wahi na da'wa mtume akosei, anakataa maneno haya. Umeelewana? Anasema kwamba eti balagh ni kufikisha kutoka kwa mwingine, kwa hiyo tabligh ni kufikisha kutoka kwenye matamanio yako. Sijui ndio anakusudia hivyo, amefikisha kutoka kwenye matamanio yako mwenyewe, yani hujatumwa na yoyote. Tutamsomea aya kwenye Qur'ani, Allah anatumia hiyo hiyo tablighi kwa maana ya kumwambia fikisha kutoka kwangu, au sio? Masala yanajibiwa kiilmu, haihitaji hasira wala ubabaishaji, na yote tunamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hii yote nawaambieni ikhwa, wallahi difa'an li rasulillah, difa'an an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uharamia, kumparamia Mtume ni uharamia au ni ujambazi kwenye dawa, sio? Hey, ujambazi haiwezekani kumparamia mtume wetu, alafu shekhe wako eti akiguswa unawaka, alafu mtume mparamia unavyotaka, haiwezekani mambo hayo. Kwa hiyo Abdallah Juma ameleta mambo ya ajabu kwenye lugha ya Kiarabu, wallahi ni mambo ya ajabu. Alafu kingine, Abdallah Juma amemsemea Sheikh Saleh Al-Fauzani uongo, na kuthibitishieni kwa sauti aliyosema Abdallah Juma. Abdallah Juma amemsemea Sheikh Saleh Al-Fauzani uongo. Katika maelezo aliyosema uongo kumsemea Sheikh Saleh Al-Fauzani, anasema mwanzo mwanzo kwenye dakika ya 9 na sekunde ya 39, baada ya kutoa maelezo pale mfano wa iliyotokea, akasema kisha Abdallah Juma akaanza kutoa maelezo akasema, kisha akasema yani kana kwamba Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema hii ni katika njia, katika wasila ya dawa alikosea mtume. Haya maneno hajasema Sheikh Fauzani kwa mbali, wala kwa ishara hamna, wala kwa ishara hamna maneno hayo. Sasa mbona anamsemea Sheikh uongo? Na mwisho huku pia akaendelea kumsingizia Sheikh uongo. Waongo. Abdallah Juma kadhab dajjal, anasema uongo, anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani amekubali kwamba katika dawa mtume anakosea. Na naombeni mkikutana na Abdallah Juma popote atuambie wapi Sheikh Saleh Al-Fauzani amesema mtume anakosea, wapi? Hakuna maneno hayo. Huu ni uongo na ni dhulma hii kwa shekhe, wallahi ni dhulma. Sheikh Saleh Al-Fauzani siku moja, kuna sauti moja wallahi inatia uchungu sana, alisingiziwa uongo huyu huyu mzee hafidhahu Allah ta'ala, wanamsingizia kwa sababu wanajua akisema kasema Sheikh Saleh Al-Fauzani watu wananyamaza, sio? Kwa hiyo wanambambikizia maneno ambayo hayapo, wakamsingizia. Sikumbuki nasi ya swali, wakasema kwamba Sheikh akaulizwa, akamwambia Sheikh, inanukuliwa kutoka kwako, kuna watu wanasema wewe umesema, kisha yakatajwa hayo maneno, ni jambo la haramu kwamba Sheikh ameruhusu. Akasema wallahi ma qultuhu, akaapa Sheikh hafidhahullah ta'ala, wallahi ma qultuhu, wallahi sijasema maneno hayo, walakin la'natullahi ala alkadhibin, Allah walani waongo. Hayo ndo majibu. Hakuendelea tena Sheikh hafidhahullah ta'ala, akanyamaza, akasema wallahi sijasema maneno hayo, lakini laana ya Allah iwe juu ya waongo. Akanyamaza rahimahu hafidhahullah ta'ala.
فضيلة الشيخ وفقكم الله، ينقل عنكم قول وأحب أن أتأكد منه، وهو ينقل أنكم تقولون إن الذي يضارب مع الشركات التي تتعامل بالربا فإنه يجوز له ذلك بشرط أن يخرج من الأرباح 5 إلى 10% تطهيرا لكسبه، فهل هذا هو؟
هذا كذب، هذا كذب، والله ما قلته، ولكن لعنة الله على الكاذبين. نعم.
Kwa hiyo hii ni khiana, kumsemea shekhe ambaye hajasema. Kusema maneno hayo ni kufuru, unamsemea shekhe amezungumza kufuru. Abdallah Juma anasema Sheikh Fauzani amesema, amekubali kwamba mtume wa Allah amekosea katika njia ya dawa. Maneno haya hajasema, na sisi tunamkanushia shekhe hafidhahullah ta'ala, kwa sababu sauti zake tunazo, vitabu vyake tunavyo, hajasema maneno hayo. Maneno hayo ni ya Hajuri, na ndo ambayo tunapambana nayo, kuyakosoa maneno hayo, muachane nayo. Maneno hayo ni ya Hajuri. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyewahi kusema mtume wa Allah amekosea kwenye njia ya dawa. Hakuna. Maneno haya ni ya Yahya al-Hajuri, shekhe wao Abdallah Juma. Abdallah Juma anamsingizia shekhe hafidhahullah ta'ala. Sijui akipelekewa maneno haya shekhe atasemaje, kwa sababu ni kusingiziwa kufuru. Tumeelewana wazee? Hey, shekhe hajasema, wallahi hajasema maneno hayo.